Mchanganyiko wetu kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali ya kuku, ni viungo na mitishamba kwa ajili ya tiba na kinga dhidi ya kuharisha damu, ugoro, kipindupindu na typhoid pamoja na mafua. Tumeweka hapa mchanganyiko wa mlonge, mwarobaini, kitunguu saumu, oregano, basili, kotimiri na aloe vera kwenda kutibia magonjwa ya kuku ya kuhara yanayosababishwa na uchafu pamoja na mafua. Kwa hiyo kwa wale ambao mnafuga kuku mnawachia wazunguke katika eneo la nje, unachukua hapa kijiko cha chakula kwenye maji lita 10, unawapa wiki nzima, lakini pia watapata na vitamini. Mchanganyiko huu utaongeza ubora wa afya ya kuku na kukuhakikishia maendeleo safi ya mifugo yako. Mwalimu Kuku Farm mimi ninaitumia pakiti ya kilo 1 tunaiuza shilingi 25,000. Tunakutumia mkoa wote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Kijiko cha chakula kwenye maji lita 10. Wewe una kuku zako 100 200, hii 25,000 utatumia ndani ya miezi 2 mpaka miezi 3. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Kiini cha yai kinakuwa cha njano kwa sababu humu ndani tuna mlonge. Piga simu yako moja chap nikuletee bidhaa. Mimi pia ninaitumia. Mimi pia ni mfugaji. Kwa hiyo nimeitumia zaidi ya miezi 6, nimethibitisha ubora. Kwa hiyo na wewe karibu sana kwenye chama. Punguza gharama ya madawa, lakini kutumia madawa mengi katika mifugo yako, tunapendekeza hii badala ya madawa hayo. Ehe, vitu vya asili bwana. Unaweza pia ukatumia vitu hivi kwa ajili ya kujitengenezea mwenyewe, kwa sababu nimekutajia hapo, lakini tumeshakurahisishia. Sasa wewe unaenda kazini saa ngapi? Unaamka unaenda kutwanga majani ya papai na aloe vera saa ngapi? Pakiti hii moja nakurahisishia, unakuwa na uhakika. Maji ukiweka maji yanabadilika rangi, kuwa nakunywa kwa kufurahi. Bwana, njoo chukua chap.